Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, leo tumekutana kupitia taarifa zote tunatoa kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na TEAM ZARI pamoja na Hamisa Mobetto, lakini vile vile Hakimi ambaye aliwahi kutrend kweli kweli mwaka 2020, 22 hiyo, mwaka 2022 baada ya mwanamke wake mchezaji huyu ambaye alikuwa anachezea PSG. So mchezaji bana amekuja Arusha na yupo na rais wa klabu ya Yanga, Engineer Hersi. Huyu mwamba yupo Arusha na wako na mshikaji. Sasa hawa TEAM ZARI bana, baada ya kumuona huyu mshikaji, haraka haraka wakaanza kumfikiria mwanadada Hamisa Mobetto. TEAM ZARI tunafahamu bana, wakimwona mwanamume yeyote ambaye ana pesa, mwanamume yeyote ambaye ana jina, kwa hiyo huwa wanahisi Hamisa ni tabia yake kwenda kujipendekeza kwa watu wenye pesa, watu maarufu. Kwa hiyo huyu mwamba kidogo mwaka 2022 alitrend sana baada ya kuwa mwanamke wake ambaye alikuwa ni mke wake kabisa wa ndoa kwenda kumshtaki. Alipoenda kumshtaki akihitaji wagawane pesa, wagawane mali ambazo yuko nazo, lakini ikasemekana yule mshikaji hana pesa zozote, yule mchezaji ambaye ni Hakimi hana pesa yoyote. Pesa manake zote ambazo huwa anazipata zipo kwa mama, yani manake ni pesa za mama. Na yeye mshikaji kwenye mshahara kama ni milioni 10, basi mshikaji alikuwa anachukua kama vile 200,000 tu ndo pesa zake, lakini asilimia karibia zote alikuwa anachukua mama. Mama anachukua asilimia 92, 98, mshikaji anabaki na asilimia 2 tu. Sasa hicho kitu kilileta gumzo mtandaoni na of course mshikaji alishinda kesi kwa sababu ilionekana hanaga pesa mshikaji hanaga mia. Sasa unachukuaje urithi wakati mshikaji mwenyewe hela anapewa na mamake? Yaani yeye mwenyewe kuna wakati hela inaisha kabisa mfukoni kulingana na pesa ambayo anachukua, inabidi amcheki mama. Mama ye bana, nimeishiwa, nimekaukiwa, nicheki basi hata shilingi 5,000 hapo kidogo nitumie M-Pesa, Tigo Pesa. Hizo jamani, sio Tigo Pesa kwa sababu kule ndio anatumia mitandao mingine, ila tu ni mfano. Sasa huyu mwamba baada ya kuonekana katua Tanzania, Hakimi katua Tanzania, TEAM ZARI wakasema kwamba Hamisa kwa sababu ana tabia ya kupenda wachezaji, basi tutegemee kumuona akimfuatilia huyu mwanaume, tutegemee kumuona akienda kujipendekeza kwa huyu mwanaume. Kwa maana yake washamuona Hamisa, yani hataki mtu apite mbele yake, kwa sababu sasa hivi wanasema kwamba walianza kumuona kwa Kylian Mbappe alikuwa anatuma DMs nyingi sana. Sijui kama ni ukweli, lakini TEAM ZARI washawahi kusema kitu kama hicho kwamba toka Kylian Mbappe aanze kutrend naye pia mwaka 2022 akikinukisha kule kwenye kombe la dunia Qatar. Sasa wanakuambia nakumbuka hicho kipindi Hamisa Mobetto alikuwa anamposti sana, anamposti Mbappe, Kylian Mbappe akimsifia kwamba ni mzuri ni nini. Sasa wanakuambia alikuwa anamtumia DM nyingi sana, lakini mwamba hakuwahi kujibu hata DM moja. Sasa imetoka pale akaja kuanza kujipendekeza kwa wachezaji, kutafuta wachezaji wa kibongo, ambaye mchezaji mmoja wapo anayehusishwa kutoka na Hamisa Mobetto ni Aziz Ki. So wanaona kabisa huyu mwamba kuja Tanzania ni fursa kwa Hamisa Mobetto, Hamisa ataanza kumtafuta kweli kweli. Lakini wanampa tu onyo na angalizo kwamba wewe kama unatafutaga wanaume kwa ajili ya pesa, basi huyu mshikaji hana gamia hata moja. Yaani kama unatafutaga wanaume wenye pesa, huyu mshikaji pesa zote ziko chini ya mamake. Hutaweza kupata hata mia, labda tu kama unajipeleka tu uweze kupata maarufu zaidi, kudate na wewe star hapo fresh, unless otherwise utakuwa unasumbuka tu bure, dada yetu Hamisa Mobetto. Hao ni TEAM ZARI wanamwambia hivyo. Sasa mmoja akaposti hiyo picha ya Engineer Hersi akiwa na huyu mrembo sorry akiwa na huyu mwamba ambaye ni mchezaji wa klabu ya PSG ambayo iko kule Ufaransa. Naoja kusema kwamba mtafuta wachezaji nenda Arusha, Arusha inakuita sasa, nenda kwa Hakimi na rafiki yake wako kule mwenye makalio kama boksi, kwamba wewe si una ndoto ya kutafuta wachezaji tu, kazi yako ni kutafuta wachezaji. Sasa nenda Arusha, Engineer Hersi yuko kule na Hakimi, kama unaweza basi funga safari uende, maana kwa sababu wewe ndio unapenda wachezaji, kazi yako ni kufukuzia wachezaji, so unaruhusiwa kwenda ukamtafute. Kwa hiyo naamini Hamisa kwa jinsi ambavyo ni penda sana wachezaji, basi huyu hawezi akamwacha salama.
Lazima Hakimi atembee naye. Huyu akaja akamwambia kwamba Hakimi hawezi kumpa chochote, hawezi kumpa pesa. Kila kitu ni cha mamake, but she can go there for his picture and as usual, labda tu aende akatafute followers, aendelee kupambana, lakini kutegemea kupata pesa kwa huyu kijana asahau. Pesa zote ziko under mother. Kwa hiyo mtashangaa anarudi bila bila. Sio kwamba namuona kabisa shogako anamfuata kwenye hoteli building kwenye chumba chake muda si mrefu. Yaani jinsi mwanamke alivyokosa haya, ataenda Arusha kwa ajili ya huyu mwanaume, huyu mchezaji. Yaani kikweli huyu mwanamke ana shida sio bure. Basi kwamba du aisee, kama kweli namuona na mimi kashatua Arusha kwa ajili ya kudangia huyu star. Kwa hiyo namwonaga Hamisa ni yeye hawezi kuacha kitu kipite. Yaani Hamisa ni mtu ambaye hawezi kuacha kitu kipite. Kwa hiyo anapambana kweli kweli, anahakikisha anafanikiwa kuchukua kile ambacho anakitaka. Na hapo nakwambia kwamba iwe isiwe, lazima ataenda Arusha. Lazima ataenda Arusha kwa ajili ya kumdangia, unaambiwa kumdangia huyu Hakimi mchezaji wa PSG raia wa Morocco. Kwa hiyo wanakwambia yuko razi afanye hivyo. Wasa kwamba hawezi kudate na uchafu wakati kuna wanawake wazuri huko. Hawezi kudate na Hamisa ambaye ni yeye hapa akimwita uchafu wakati kuna wanawake wazuri huko. Hata siku moja hawezi kufanya upuzi. Sahau kabisa kuhusiana na hicho kitu. Hawezi. Kwa hiyo manake atajisumbua sana, lakini hawezi kudate na Hamisa Mobetto. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sio na maoni gani? Weka comment yako hapo chini sisi nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Nitokee Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me. Ciao.
Hearts running wild, never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat.